Kwa habari ya kiumbe kipya, mtu akiwa ndani ya kiumbe kipya. Lakini mstari wa 18 anazungumzia habari ya kwamba pamoja na kuwa viumbe vipya, vitu vyote hivi vinatokana na nani? Na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake, halafu akatupa hiyo huduma ya upatanisho ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Watambua mambo yote ya zamani tuliyokuwa nayo kabla ya kuokoka, Mungu kwa damu ya Yesu Kristo ameyaondoa. Yesu alikuja kuyaondoa mambo yote. Lazima ujue na lazima ufahamu kwamba mambo yote ambayo sisi tuliyafanya, ambayo sisi tulipoyafanya mambo hayo yote kabla hatujaokoka, kwa damu ya Yesu Kristo, vinasema tunafanya upya kila wakati. Sawa? Hii lazima tulifahamu kwamba okay, ni mara ngapi umekosea, ni mara ngapi umefanya dhambi, mara ngapi ulimwacha Mungu, mara ngapi uliondoka kwa Baba. Tunajifunza kwa habari ya mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake, baba yake hakumuuliza ulipoteza vitu vingapi, lakini alisema aliyekufa amefufuka, aliyepotea amepatikana. Kwa hiyo mtu mmoja anapokuwepo katika Kristo Yesu Kristo, tunamhesabu kama ndugu na mtakatifu wa Mungu ambaye amehesabiwa haki, amesamehewa dhambi na Mungu anafuta. Kumbuka, Mungu hatunzi, Mungu anafuta, sisi tunatunza. Inawezekana na kumbukumbu za matukio ya watu wengi kwamba alifanya hivi akafanya hivi na hivi na hivi. Ni vizuri kutunza. Inawezekana Mungu amekupa wewe uwe mtunzaji wa kumbukumbu za watu na matukio, lakini mimi sio mtunzaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua kuna watu wako kanisani, wao kazi yao ni kutunza kumbukumbu za matukio. Na ukigusa tu anakuambia mchungaji, unakumbuka tukio fulani. Nani alikwambia? Tunza kumbukumbu kama Mungu anaweza kusamehe. Na anasema anasahau. Mungu anasamehe na kusahau. Lakini sisi tunatunza kumbukumbu. Kumbuka, mtu akishakwisha kuokoka huwa hapotei. Sawa? Ila Roho Mtakatifu huwa anamshuhudia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na Mungu huwa hajawahi kumwacha mtu hata kama angeondoka, maadamu alimkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha. Bwana asifiwe sana. Sijajua kama kuna wangapi wananielewa. Umeelewa? Haijalishi yule mtu akishakwisha kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa ameunganishwa kwenye familia ya Mungu. Huyu mtu anakuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo familia ya Mungu inapopoteza mtu mmoja, inaanza kumtafuta. Yesu anafundisha, anasema hivi, alikuwa na kondoo 100, halafu anapopotea mmoja anawaacha 99, anaenda kushughulika na mmoja aliyepotea. Tofauti na sisi. Bwana asifiwe sana. Sisi hatushughuliki kuwarudisha, sisi tunawasukuma, tunapiga buti. Anapigwa buti, anaondoka huko, anaenda malia zake potelea mbali. Bwana asifiwe sana. Unajua, wewe nikwambie, Mungu tambua mambo yote uliyofanya kabla ya wokovu, kabla ya kuokoka, kabla ya kutubu, kabla ya toba, tuache kuokoka, kabla ya toba, Mungu alishasamehe. Mungu alisamehe, alikusamehe na kuyafuta yote. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana anasema ile Wakorintho kwamba hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote, lakini anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote vinatokana na Mungu, sawa? Kwa dhambi zote na laana zake na hukumu zake zimeondolewa. Mungu anaziondoa, Mungu anaondoa. Hakuna laana, hakuna hukumu tena. Pale tu mtu anapopiga magoti na kumwambia Mungu nisamehe. Anachokitaka Mungu kwenye maisha yetu ni toba. Kila wakati Mungu alikuwa akiwaonya Israeli kufanya toba. Mtu anaokoka mara moja. Kinachofuatia kwenye maisha yako ni toba, kutengeneza maisha yako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Toba ni ya muhimu sana, na kila mtu akitambua kukaa katika eneo la toba, nakwambia hivi, Mungu anafuta kila siku.
Mungu anafuta kila wakati. Mungu yuko kwa ajili ya kusamehe dhambi. Unajua, nikukumbushe kisa kimoja. Mtu mmoja anaitwa Yona anatumwa kwenda Ninawi. Sasa alipotumwa kwenda Ninawi, halafu wale wa Ninawi, wale jamaa walikuwa wameshawatesa sana Waisraeli, walikuwa wanaitwa Washuru, na walikuwa wanawatesa. Kuna wakati wakimkamata Mwebrania wanamchuna ngozi akiwa mzima, halafu wanakuacha unatembea na nyama, ngozi yote wameiondoa, wamebakia nayo. Kwa hiyo Yona aliposikia tangazo la kwamba Ninawi inaenda kuangamizwa, alifurahi sana, alishangilia sana kwamba sasa kama Mungu amemtuma niende, si amemtuma mimi, asiende, acha wapigwe, wapigwe. Jamani, wapigwe wasipigwe? Hello. Yona akasema wapigwe hawa watu, wametutesa sana. Unajua kuna wakati mwingine watu wakakufanyia mambo mabaya, hata unaposikia kwamba hakuna jambo fulani Mungu anaweza kukutumia kwa habari ya kuwasaidia wale waliokuumiza, na hisi unaweza ukachelewa sana, unaweza ukachelewa sana kuwasaidia. Hivyo iliyotokea kwa Yona. Yule jamaa badala ya kwenda Ninawi akaenda Tarshishi. Alafu Mungu, kwa sababu Mungu viumbe vyote ni vya kwake, akatengeneza upepo na dhoruba, watu wakatupa mizigo yao, watu wakatuma. Kumbuka, wanaotupa mizigo hiyo ni ya biashara. Tuseme kama akina Primatus wanapata dagaa kule visiwani, wanaleta, alafu ndani ya mtungi ule sasa mliopakia kwenye ngano kuna Yona. Naanza kutupa magunia ya dagaa, tupa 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 tupa. Yaani pamoja na kutupa, upepo unaendelea kuja. Yaani nimeshakula hasara ya kutosha. Kwa mtu mmoja asipojifunza kusamehe anaweza kusababisha hasara kubwa sana katika familia au katika jamii yoyote. Nasema tena, mtu mmoja asipojifunza kusamehe kwenye maisha yake anaweza kusababisha majanga makubwa kwenye familia, au anaweza kusababisha mateso makubwa katikati ya kundi mlionao. Mtu mmoja asiposamehe, kwa sababu kinyume cha kutokusamehe ni kulipa kisasi. Mauaji mengi ni kwa sababu watu wameshindwa kusamehe, wanalipa kisasi. Changamoto nyingi tunazokutana nazo ni kwa sababu watu wameshindwa kusameheana. Sasa Yona kasababisha hasara, baadaye ikatokea kula zikapigwa, ikamwangukia Yona, ikabidi ajieleze, na watu wakamuuliza tukufanyeje? Hakuna uchaguzi mwingine zaidi ya Yona kumwambia, jamani, sasa kama ni hivi ninyi mtakufa na mtaendelea kupata hasara, nitupeni mimi kwenye maji, upepo utakuwa, kwa sababu shida liko kwangu, tatizo liko kwangu, tatizo liko kwetu, sio kwa Mungu. Tatizo liko kwetu, sio kwa Mungu. Changamoto iko kwetu. Tunatunza kumbukumbu za mambo mabaya, tunatunza kumbukumbu ya mambo na matukio mabaya, ama tumefanyiwa ama tumesikia watu wamefanyiana, tunatunza sisi. Mungu atunze kama sisi, Mungu sio kama wewe. Yona akatupwa kwenye maji, Mungu akaandaa samaki mkubwa, akambeba, akaenda akamtapika huko huko alikokataa. Lakini siku tatu za Yona kwenye tumbo la samaki, Yona alitubu ukaidi wake, alitubu kutokusamehe kwake, alitubu kutokuwa tayari kupeleka ujumbe kwa watu wengine, alitubu. Akasema, Bwana, Nitaondoa na nadhiri zangu. Inawezekana kwa nadaiwa mchango ameahidi mahali fulani. Unajua Mungu hajakubananisha tu. Siku Mungu akubananisha utakumbuka mpaka na madeni yote uliyoahidi kwa Mungu. Nitaziondoa. Mungu anampeleka tu. Mungu yaani pamoja na kujieleza kwako ulishindwaje kuondoa zamani? Mungu anachokitaka ni nao ipone basi. Mungu anachokitaka ni watu wanaosikie neno la Mungu na aone utayari wao. Inasema Yona akatembea kwa siku moja akahubiri neno. Halafu baadaye ile roho ikamrudia ya kutokusamehe ikarudi tena. Jamani, wangapi watu tunarudiwa na ile roho? Umesamehe lakini sijasahau, kwamba nimekusamehe lakini sitasahau. Nimekusamehe lakini siwezi kusahau. Nahisi kuna watu wengi ni kweli umesamehe, lakini ile roho umeitunza. Uambie moyo wako, nitakumbuka, lakini akili zangu zimesahau kila kitu. Kusahau maana yake nini? Sio kusahau kile kitendo, lakini kwenye akili zako hautakuwa na kumbukumbu mbaya za matukio uliyowahi kufanyiwa, ila utamwona aliyekufanyia kama ndugu yako na kama mtu ambaye inawezekana Mungu alimtumia tu akupitisha pale ufike hapo ulipo leo. Kuna matukio mengine ya kubeba kama Yona. Sio kila kitu unaweza kulalamika kwenye maisha yako. Sio kila kitu utalaumu watu. Acha kulaumu watu. Kuna matukio mengine Mungu anaamrisha kwenye maisha yako ni kwa sababu anakutafuta wewe. Inawezekana Mungu ana mpango mkubwa na maisha yako, ana mpango na wewe, anataka kutumia kwa namna fulani, halafu na wewe ulishakataa. Mungu anachokifanya ni kuachilia dhoruba mahali popote, halafu sasa unakosa, inabidi lazima utupe baharini. Ndio uponyaji, kubaki wawili na Mungu. Changamoto mara nyingi huwa zinawaondoa kila mtu, hata rafiki. Kila mmoja wa majaribu. Faida ya majaribu ni kuwaondoa watu wengine wote, wanakaa pembeni, halafu unabaki wewe na Mungu, unabakia wawili na Mungu. Na mkipatana na Mungu tu unashangaa jaribu inaisha kizembe kizembe, inaisha hata hujui iliishaje, kwa sababu umekubaliana na Mungu. Na siku zote mwambie Mungu, nimekuelewa Mungu na niko tayari kwa chochote unachotaka mimi nifanye kwako. Sasa nafundisha kwa habari ya kutokusamehe, kwamba kutunza kumbukumbu, usitunze kumbukumbu za matukio ya watu wengine. Mungu akishakwisha kutusamehe, ametusamehe kabisa kweli kweli. Kitabu cha dhambi zote na laana zote zake na hukumu zake zinaondolewa pale tunapomkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ile Wakolosai 2:13. Wakolosai 2 mstari wa 13. Nafundisha kuukulia wokovu. Anasema kitabu cha Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 13 anasema hivi: Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu. Mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangiliza katika msalaba huo. Anazungumza kwa habari ya hati ya mashtaka ambayo sisi tulishtakiwa, na kama tulishtakiwa taka, hakuna mtu aliyekuwa na hati ya mashtaka kwa shetani ndio mwenye hati ya mashtaka. Adui ndiyo mwenye hati ya mashtaka anayekushtaki. Lakini sisi tuliokwisha kuokoka na kumwamini Yesu Kristo hatushtakiwi tena, hatuhukumiwi na chochote. Tumepita kutoka hukumuni na kuingizwa katika uzima wa Yesu Kristo, na ile hati ya mashtaka ikafutwa pale msalabani. Ye kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ni kutupatanisha sisi na Mungu kwa damu ya huyo aliyokuwa msalabani.
Msalaba ni kuwafanya waliokuwa wawili kuwa mtu mmoja. Manake Mungu ndani yetu na sisi ndani ya Mungu, Kristo ndani yetu na sisi ndani ya Kristo. Anasema katika Wakorintho wa pili ile 5, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kazi ya msalaba ni kuondoa ile matabaka, kuondoa matabaka, kuondoa yale matabaka yaliyopo. Nawaambia na wakumbusha kanisa, ili kanisa likue, kanisa liongezeke, lazima tuwapate Wakristo wasiokuwa na matabaka, watu wasiokuwa na matabaka, watu wasiopenda matabaka. Iwe ni kijijini kwako, mahali unapoishi, popote, sio mtu mwenye matabaka. Wakitokea watu wanaoshtakiwa, na wewe umo na umeokoka. Kuitokea ugomvi, na wewe umo na umeokoka. Kuitokea watu wamechukiana, na wewe umo. Sasa wewe, ile damu, kazi ya msalaba haijafanya kazi. Kazi ya msalaba ni kuondoa matabaka yaliyokuwepo kati ya sisi na Mungu na kutuunganisha kuwa mwili mmoja katika Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa yule muunganiko wa mwili mmoja katika Kristo, huo ndio peke yake ambao ndio Mungu aliyokuwa na utafuta, ule ushirika mtakatifu. Muunganiko ule unatengeneza tabia ya uungu. Ule ushirika ule muunganiko unatengeneza tabia ya uungu ambayo mwanadamu hakuwa nayo. Ile tabia ya uungu, Mungu ni wa rehema. Inaitwa tabia ya nini? Mungu ni mtoaji. Ni tabia ya nani? Mungu ni mwenye fadhila. Hiyo ni tabia ya nani? Ya Mungu. Yona alipoona amemaliza kuhubiri, akaamua akaenda kukaa nje ya mji siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu haoni Ninawi inaangamia. Akakasirika. Mungu anamuuliza Yona, Yona unafanyaje? Nimekasirika. Kwa nini hujawaua Ninawi? Na Mungu anamwambia kumbuka, katika Ninawi kuna watoto, kuna mifugo, na wale watu wa Ninawi wamesikia kwa mtumishi mmoja tu anaitwa Yona, wametubu. Tofauti na Israeli ambao Mungu kila akituma watakatifu wake, akina Yeremia, akina Isaya, akina nani, wana manabii kibao, lakini kila nabii anaposimama kwa habari ya kuambia Mungu atawahukumu wanamuua. Kwa Mungu alikuwa anajaribu kuwafundisha Waebrania, kumfundisha Yona tofauti ya Waninawi na Waebrania, tofauti na wale Waninawi wasiokuwa na Mungu ambao wanasema hawana Mungu kwenye maisha yao. Waliposikia mahubiri ya Yona wao walitubu, lakini Waebrania ambao wao wamepewa Torati na Musa, wana agano na Mungu, wameitwa watoto wa Mungu, wamekombolewa kutoka Misri, wameleta mpaka nchi ya Wayebusi, Wahiti, Wagirgashi na Wakanani. Mungu akawaua wale wote, akaweka utisho kwao, wakaangusha Yeriko, wakateka baadhi ya miji na maeneo yale. Mungu akawapatia kama zawadi, na ile nchi ikawa ni mali ya Mungu, nao wakawa mali ya Mungu. Lakini wao walipopewa ujumbe wa kuonywa, waliwaua, waliwaonya. Hii ndio tofauti ya kanisa na watu wengine. Leo ni rahisi sana kumwonya mpagani kuliko mtu aliyeokoka. Ukimwonya anaweza kutaka kijiwe kingine mahali pale. Alafu sasa anayemsema anamsema Mkristo mwenzake, anamsema kiongozi wake, anaweka kikao na Mungu anasikia. Hamsomi maandiko kitabu cha Malaki sura ya 4. Anasema popote watu wa Mungu wanapokaa, Mungu huwa anaandika. Malaika huwa wanasimama kuandika. Mara ngapi vitu vyako vimeandikwa katika daftari la Mungu mlipokuwa mnazungumza? Kila kitu kinaandikwa. Hii ndio tofauti ya kanisa na walioko nje. Walio Wanaweza kusikia na wakatubu, lakini tofauti na mtu aliyekaa kanisani miaka mingi. Na wengine mpaka wanajimilikisha, wanasema sisi ndio wenyeji hapa. Mgeni yeyote akitaka kufanya chochote anamwambia wewe, sisi ndio tulishatangulia hapa. Wewe uliyetangulia, bora utangulie kufa kuliko ukajivunia kule mbinguni. Sisi tumetangulia mbinguni. Kanisani. Unajivunia kanisani, kanisani, eti wewe umetangulia hapa. Wewe umetangulia. Hena mchungaji wako asemeje sasa? Na Elizabeth asemeje sasa? Kama umetangulia. Wewe, sisi tumetangulia hapa, sisi wa siku nyingi. Wa siku nyingi ni Mungu. Wa siku nyingi ni Yesu. Yeye amekuwepo kabla yetu. Mungu ni wa siku nyingi kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mwache kuwatisha wageni, waacheni wamtumikie Mungu. Mtu anapokuja hapa siku ya kwanza ya pili ana ujumbe wa Mungu, tunampa nafasi, anamtumikia Mungu. Hii ndio maana ya nyumba ya Mungu, ndio maana ya mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya 43:25 anasema. Isaya 43 na mstari wa 25. Kuna mtu amepata? Nasubiri mtu mmoja tunashirikiana.
Amen. Nitasoma Isaya 43 mstari wa 25.
Ndio.
Biblia inasema, mimi
Ndio. Ndio.
ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Anasema mimi ndimi,
Anaendelea, anamalizia, anasema, wala sitazikumbuka dhambi zako.
wala sitazikumbuka dhambi zako tena. Kwa hiyo kabla ya kuokoka, Mungu kwa damu ya mwana, damu ya msalaba, kazi ya msalaba ilimaliza kazi. Na ndio maana anasema katika Wakolosai, akasema Yesu akashangilia kwa msalaba kwa kumaliza kazi ya kuiachilia damu yake, ili kwamba wale wote watakaomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wasamehewe, wasihesabiwe hatia yote, wafutiwe hatia zao. Na wanapofutiwa, Mungu akumbuki tena. Anasema mimi ndimi nikusameheaye, sitakumbuka tena dhambi yako. Mungu akumbuki. Mungu akumbuki. Haijalishi umekosea mara ngapi, Mungu akumbuki. Pale unapotubu, Mungu anaacha kukumbuka, yanabakia kwenye vichwa vya wanadamu, na kwa sababu hawaelewi, nao pia wanabaki wanakumbuka, wanatunza kumbukumbu. Nani amekwambia kutunza kumbukumbu za matukio ya watu? Mwachie Mungu, mwachie Mungu, mwachie Mungu atunze mwenyewe. Na kama wewe unatunza wengine, Mungu anakutunzia kwako. Okay, unatunza wengine na Mungu anakutunzia kwako. Tutamwona Mungu, tutafika kwa Mungu, tutafika kweli. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kiumbe kipya, sisi tukafanyika kuwa viumbe vipya. Anasema katika Waefeso 1:3-4. Na kwa kuwa Mungu hana kumbukumbu, anasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tukafanyika viumbe vipya. Anasema katika Waefeso 1:3 na ule mstari wa 3 na wa 4. Naomba kama mtu amesoma amepata, anaweza kunisomea. Waefeso 1.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na 4, Biblia inasema, atukuzwe rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ndio. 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 Anazungumzia mstari wa 4, mstari wa 3 anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi. Jamani, yeye wewe umechaguliwa miaka mingi, mamilioni. Mungu alishakuchagua. Mungu alijua siku moja atakuwepo bwawa hapa. Mungu alijua siku moja utakuwepo wewe. Siku moja utakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Siku moja utamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mungu alishakuchagua toka zamani. Anasema kama ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Tunafutia, tunakuwa tuna hatia tena, tunakuwa tuna hatia. Kwa nini unajihesabia hatia? Kwa nini unajihukumu? Kwa nini unamwambia shetani akushtaki kwenye nafsi yako wakati wewe umeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Bwana asifiwe sana. Unapokuza ushirika wako na Mungu, ndipo macho yako, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wenu. Manake tunaanza kuona tofauti na Ukristo tulionao, tunaanza kuona tofauti na kuhudhuria kanisani, tunaona tofauti na kusanyiko, tunaanza kuona imetupasa kuwepo kwa sababu sisi tumeitiwa hiyo na Mungu. Tumeitwa na Mungu kwenye kusanyiko hili, tumeitwa na Mungu kukusanyika kwa namna hii. Ni mpango wa Mungu sisi kukusanyika namna hii, na ikiwezekana siku moja tunaandaa chakula, tunakuwa na vipindi hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, tumekusanyika kwa Baba. Ni sabato yetu kwa Baba. Mungu ametupa nafasi ya kusanyiko kama hili, tunakusanyika, tunajifunza, tunaomba na tunazungumza na Mungu. Naweza kusimama kwa miguu yako. Mimi natamani niombe na wewe. Inawezekana umetembea kwenye hatia muda mrefu. Inawezekana umetembea kwenye hatia muda mrefu. Nami nazungumza, asante kwa kuniponya kwa neno lako. Na sasa nimetambua ya kuwa mimi ni mwana wa wewe Mungu. Mimi ni mtoto wako. Ninakuja kwako kama mtoto. Nipokee Yesu mchana wa leo. Kama kuna mahali nimekosa, damu yako ya msalabani iliyomwagika kwa ajili yangu, kwa ajili ya nafsi yangu, ee Yesu, unisamehe, nisamehe Baba. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunifanya maisha mapya. Kuanzia leo ninaamini sina hatia, sina hatia, maana Bwana umenisamehe maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, naiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Chochote ambacho shetani ametumia kukuonea, yawe ni maisha magumu, shetani ametumia hali yoyote kuonea maisha ya mtu yoyote kupitia nafsi yake na kujishtaki, akabeba kila kitu, akachukua kila kitu kwenye maisha yako na kusemesha, anza kuondoka, toka kwa jina la Yesu. Nasemesha ulimwengu wa giza uliyekaa kwenye moyo wa mtu huyu, uliyefunga moyo wake na kukemea, toka pepo, toka moja, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Wakati mwingine ni nguvu za giza zinaweza kukaa kwenye moyo wako mpaka ukatamani kujiua, ukatamani kufa. Pepo na kusemesha kwa jina la Yesu, toka, ondoka, achia na fungua. Kuanzia sasa ninavunja vifungo vilivyofunga moyo na fikra zake, nazifungua fahamu zake, ninafungua maarifa ya rohoni, nafungua nguvu ya Bwana ikapite kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu, nguvu za Bwana zikakufungue sasa. Nguvu za Mungu. Kuna watu wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila pepo uliyetumia
Moyo wa mtu huyo uachie mara moja, ni mali ya Bwana kuanzia sasa. Iko damu ya Yesu imeshakwisha kumsamehe. Kuna nafasi kwa jina la Yesu. Baba, asante, na wabariki watoto wako, na wabariki maisha yao, na wabariki kusanyiko hili Mungu, watoto wako Mungu waka kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Geza makofi yako kwa Yesu. Geza makofi yako kwa Yesu. Amen. Basi naomba tukae.